Mtoto huyo amekutwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninavyozungumza watu wenye ualbino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba karibia na uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda kwenye uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maumivu walionayo watu wenye ualbino, kwa maumivu ya wazazi ambao watoto hawa waliojeruhiwa, mtoto wa miaka 2 ameondolewa viungo vyake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako liahirishe shughuli zake, tujadili namna gani nzuri ya kuwalinda watu wenye ualbino pamoja na watoto wetu. Lakini pia tuweze kuitaka serikali kuleta sheria kali ambazo zitaweza kuondoa au kuonyesha mfano kwa wengine kuto kufanya vitendo hivi. Naomba sana kiti chako kikubali na kiliridhie, lakini naomba kutoa hoja, wenzangu wanisaidie kujadili jambo hili.
Kaa kwanza Mheshimiwa, pole na matatizo yote, tunasikitika jambo hili kwa na swala kanuni ya 54 na masharti yake. Naelekeza onane na waziri wa mambo ya ndani ili umweleze vizuri na kupe taarifa vizuri.